Kwanza poleni ndugu zetu waandishi, familia kwa kutuvumilia mpaka muda huu. Nadhani mnajua harakati zilivyokuwepo. Niliokuwa mbele yenu naitwa Mkono wa Mkonole, niko hapa kama msemaji wa Khalfani Mapesa. Khalfani Mapesa ni kampuni mpya, entertainment mpya ambayo imekuja kwa ajili ya kuinua mziki wa Singeli, kuipeleka Singeli ki-international zaidi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kwenu nyinyi waandishi wa habari, maana bila nyinyi jambo haliendi, ili Watanzania na wasiokuwa Watanzania waweze kufahamu kwamba Khalfani Mapesa ni kitu gani. Na hapa tupo na wasanii wawili ambao tutawatambulisha, lakini pia kuna tatizo pia lingine la wimbo. Huyu ni msanii wetu anaitwa Ngajupa, ni msanii wa Singeli. Huyu msanii wetu anaitwa Dakota, ni msanii wa Singeli. Hawa ni wasanii kutoka ndani ya kampuni ya Khalfani Mapesa Entertainment. Huyu ni IT wetu, huyu ndio meneja. Kwa hiyo niko hapa kuja kujulisha umma na waweze kutambua Khalfani Mapesa Entertainment ni nani na anashughulika na nini. Hilo la kwanza kwanza naomba mlifahamu. Lakini kabla ya yote ningeomba meneja kidogo uongee.
Ndio.
Ya, karibu sana meneja.
Okay. Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Cashman TZ. Kwa majina naitwa Cashman TZ, ndo meneja wa Khalfani Mapesa. Pia sisi tumekuja hapa kama Khalfani Mapesa tukiwa na mambo yetu kama matatu ya msingi.
Sasa.
Jambo la kwanza ikiwa jambo la kuwatambulisha wasanii wetu kwenye Khalfani Mapesa. Jambo la pili ikiwa ni kuongelea swala la nyimbo yetu iliyokuwepo YouTube kuwa imeshushwa. Na pili, mengi zaidi wataongea msanii na msemaji mwenyewe. Lakini sisi kama Khalfani Mapesa tunawakaribisha wasanii wengine tofauti tofauti wa Singeli, hata kama Bongo Flava. Khalfani Mapesa inapokea wasanii. Ndio nikuachie mimi.
Nashukuru, nadhani niliwacheni kidogo muongee na meneja. Kwa hiyo la kwanza kuongea na mashabiki ili wajue jinsi gani Khalfani Mapesa anataka kupeleka muziki wa Singeli kiinternational zaidi. Pili, kuweza kujua Khalfani Mapesa dhidi ya udhamini wake kwa wasanii. Tatu, wimbo wa Ngajupa na Anjela. Nne, kuhusu kushushwa kwa wimbo kwenye YouTube channel yetu. Msanii wetu ana malalamiko. Alifanya nyimbo na Anjela na hakuna asomjua Anjela, kila mtu anamjua Anjela. Alikuwa Konde Gang, hatujui katoka Konde Gang kwa sababu gani. Akaja kwenye kampuni yetu kwa mkurugenzi, wakakaa mezani, wakaafikiana kufanya kazi, wakafanya kazi na msanii wetu. Lakini mwisho wa siku kilichotokea, Anjela akaenda nje ya makubaliano yetu. Nyimbo imeshushwa YouTube zaidi ya mara 4. IT anaipandisha, Anjela na timu yake anaishusha. IT anaipandisha, Anjela na timu yake anaishusha. Mwisho wa siku tukaenda mpaka Basata. Tukaenda kulalamika, lakini walichotujibu tumeona kabisa kwamba wale wako upande wa Anjela. Sasa tumekuja hapa watu wajue kwamba kitendo cha kufanya Anjela si kizuri. Yeye anakaa kwenye media, anatia huruma, anakaa huko anatia huruma, lakini mwisho wa siku wasanii ambao wanakuja yeye pia hawatendei haki. Kwa hiyo tumekuja hapa watu wajue kitendo alichokifanya, amekosea sana. Msanii wetu ana malalamiko, anaumia, kafanya kazi kubwa, kaandika nyimbo, nyimbo watu wameipokea, lakini mtu alioshirikishwa anashusha nyimbo kila wakati. Karibu sana msanii wangu.
Naitwa Ngajupa, msanii wa Singeli. Unajua katika maisha chochote tunachokifanya tunategemea kwamba kuna watu nyuma wanatutegemea. Kwa hiyo mziki sio sehemu tu ya kupata sifa au maarufu. Mziki naye ni ofisi ya mtu anayejitafutia riziki ili watu wengine wapate kuishi waliokuwa nyuma. Kwa maana ya kwamba tumetoka kijijini au vijijini, wazazi wametutuma tuje kufight ili tuwapelekee riziki, lakini tunakuja huku tena unakuta tunawafuata watu wa juu ili watusaidie, wao tena wanatudidimiza kama ni hivyo. Nilikutana na dada Anjela, management ilinikutanisha nao, nilikutanisha naye, tumefanya ngoma. Kiufupi
Sauti, sauti, sauti.
tumefanya ngoma, na kwenye ufanyaji wa ngoma nilitumia ubunifu mkubwa sana ili kuhakikisha kitu kiweze kwenda ili niweze kupata riziki kupitia hicho kitu ninachopambania. Nilifanya ubunifu mkubwa mule, nilikaa kama mwandishi wa habari. Nilikuwa na mhoji Anjela alivyokuwa ametoka, yani katoka vipi Konde Gang pale nini.
Sasa katika kuarrange mziki sio kitu cha kawaida au sio kitu rahisi. Kilinifanya nitumie akili kubwa sana. Ukiangalia ule wimbo wote nimeuandika mimi. Sehemu ambayo mimi ya kuuliza swali, sehemu ya yeye kujibu, lakini nilikuwa yani nimetumia akili kubwa ili watu wasihisi kitu tofauti au wasipate, yani tuseme wimbo uwafikie watu katika mazingira mazuri au mandhari mazuri, wapate kuuelewa wimbo katika hali nzuri. Sasa nilitumia akili kubwa na ubunifu mkubwa, lakini yote kwa yote nilifanya ili kupambana kama kijana, lakini pia kama ofisi yangu, kesho niweze kutimiza ndoto zangu. Lakini kwenye kufanya hivyo na alilipwa safi kabisa kila kitu. Mwisho wa siku nyimbo imeshushwa YouTube. Sasa sijajua ni nini, kwa sababu nyimbo ukiangalia haina makosa yoyote. Haina makosa yoyote, hakuna sehemu ambayo labda tulipokosea. Nyimbo nzuri tu, imekaa katika maadili mazuri kabisa, lakini imefutwa YouTube, imetolewa kabisa. Na ilikuwa inaingia katika trending, kitu kama iliishia 26 hivi trending, lakini ikatolewa. Sasa sijajua ni kwa nini, lakini sijajua ni wasanii wa Singeli au tu sisi wasanii wa chini. Sasa kwa hali hii huwezi kutimiza ndoto zako ikiwa unakutana na vikwazo, lakini pia vikwazo vinatoka kwa wale wasanii wakubwa wanaodidimiza wasanii wadogo. Wapi tutatimiza ndoto zetu kupitia hiki kitu? Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu.
Majina naitwa Finga almaarufu. Kwenye nyimbo ya ndugu yangu Ngajupa, nyimbo tangu imeanza mpaka nimekabidhiwa mimi kuipandisha, kwa sababu akaunti za Ngajupa zote zipo chini yangu mimi. Mpaka nafikia kwenye kuipandisha tulikuwa sawa kabisa. Lakini sasa siku moja tukapigiwa simu na mtu wake yeye Anjela. Alitambulisha kwa jina lakini nimelisahau kidogo. Akadai kwamba hii nyimbo bwana anataka ishushwe. Nataka ishushwe kwa maslahi yao, lakini sasa tukaelezea, mimi nikajaribu kuelezea bwana, unajua hizi mambo tayari tushapandisha ngoma, ishafika hapa, umeona, kwa maslahi yetu sisi pia tunahitaji nyimbo iendelee. Lakini imeenda hivyo, wakapiga strike kwenye akaunti ya msanii wetu, na nikajaribu kumuelezea kwamba unapopiga strike akaunti ya msanii kama huyu mdogo inakuwa si vizuri, kwa sababu pia ana kazi zake zingine nyingi anategemea ziende, ana kazi nyingi sana ambazo anataka zifikie watu. Sasa kupiga strike inakuwa sio sawa, lakini kimakubaliano walishakubaliana vizuri mpaka nyimbo kufikia kutoka. Kuna wakati wamekubaliana kufanya nyimbo, unapofanya nyimbo watu wakakulipa, hauwezi kumpangia mtu atoe lini nyimbo yake. Na nyimbo ilikuwa siku zote na wote tulikuwa tunaisikiliza na mwenyewe pia anaipenda. Lakini ilipofikia huyu kutoa nyimbo yake, yeye kikubwa ambacho alikuwa hataki ni nyimbo itoke kwa wakati huu. Hataki nyimbo itoke kwa wakati huu. Lakini sasa sisi katika bajeti zetu ilikuwa huyu nyimbo yake itoe wakati huu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda niwaambie, labda nijaribu kufunua zaidi. Kifupi Anjela alichosema yeye kwamba kipindi hiki katoa nyimbo ya majozi. Umeelewa? Katoa nyimbo ya kusikitisha. Kwa hiyo tukisema tuiachie na nyimbo hii itaenda kuziba nyimbo afanye aloitwa yeye. Na mziki ni timing, au sio bwana? Sisi hatuwezi kusema mpaka nyimbo yake amalize iende ndio sisi kutoa nyimbo yetu. Na sisi wenyewe pia nataka msanii wetu aende kule alipofikia yeye. Akadai kwamba nyimbo hii imechangamka, yeye katoa nyimbo ya huzuni ya kusikitisha, kwa hiyo tukiachia nyimbo tutamharibia yeye anachokifanya. Lakini hapo hapo anasema pia hataki nyimbo ipandishwe. Hajui kwamba sisi tumegharamia hela, Khalfani Mapesa katoa hela zake nyingi. Umeelewa? Katoa hela zake nyingi sana kugharamia. Yeye alikuwa anakuja studio analipiwa kila kitu, kila kitu. Msanii kila kitu kimefanyika, nyimbo imeisha, watu wanapambana YouTube, watu wanatoa hela zao, yeye anakwenda anaifuta. Unaelewa? Anadai kwamba yeye katoa nyimbo ya masikitiko, tukipandisha nyimbo hii itamharibia biashara yake.
Sawa, nimesikia pia umezungumzia kuhusiana kwamba mlienda BASATA, si ndio?
Ya tulienda.